Mambo vipi? Hii ni Logence Online. Remember subscribe, utalike na pia utashare. Leo tumekuja kwenye ukanda wa kilimo, especially tukizungumzia sana upandaji wa njegere na uvunaji wa njegere. Tumetembelea wataalamu wetu wametuelezea pia, tukaona sio mbaya ukishare na Watanzania wote wafahamu faida ambazo zinapatikana njegere na pia uandaaji na ulimaji wa njegere ambazo zinatumika kiafya na pia kibiashara sehemu nyingi na sehemu mbalimbali. Unaweza ukaona hii ni shamba la njegere ambalo limestawi vizuri kabisa. Tumetembelea na sifa kubwa ya kupanda njegere ni kama ifuatavyo. Kwanza, sifa ya kwanza, kwa nini watu wa sehemu hii wanapenda sana kupanda njegere, kwamba njegere hazina complication. Kwamba njegere ukishapanda hautakuja kupalilia wala haziwi affected au hazidhuriki na hasara au kusongwa na magugu. Ndo hasara, ndo faida moja ya njegere, kwamba njegere zikikua zinakuwa ndefu zaidi na hiyo inasaidia zisiathiriwe na magugu. Lakini kuna zao lingine ambalo ni maharage, lakini maharage yenyewe yanakuwa au yanaathiriwa na magugu kwa sababu yenyewe yakikua hayawi na distance kubwa kutoka chini, na maana yanakuwa yanakaribia ardhi. Kwa hiyo hii inasababisha kusongwa na magugu na mwisho wa siku hayatastawi vizuri kwa sababu ya magugu. Lakini ukiangalia njegere zinakuwa ndefu sana, zinakuwa na urefu ambao unazidi magugu. Kwa hiyo magugu baadaye hayawezi kusonga njegere, na zenyewe zikishastawi na zikakuwa vizuri, kwa sababu zinatumia muda mchache sana kwenye ukuaji, kama mwezi mmoja na nusu zinakuwa tayari zinakuwa zimeshakomaa, na ikishakomaa unakuta magugu ndo yanafikia level ya hizo njegere, na mwisho wa siku utakuja kuvuna njegere zako vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kuandaa shamba na kupanda. Masuala ya kupalilia au kutumia gharama kwenye upaliliaji au kutoa magugu, hiyo inakuwa hamna. Lakini kuna baadhi ya sehemu wanatumia booster. Unaona kama hapa unatumia booster sprayer ambayo ukitumia ina maana itasaidia ukuaji wa njegere zako ziwe vizuri zaidi. Lakini kuna baadhi ya sehemu zinakuwa affected na mambo mbalimbali. Kwa mfano hapo unaweza kuona hapa hazijastawi vizuri kulingana na sehemu hii kwa sababu ya uwepo wa hii miti. Hii ina maana hii miti inaweka kivuli na mwisho wa siku jua halipigi, kwa sababu tunajua kwenye ukuaji wa miti au ukuaji wa mimea jua linafanya kazi kubwa sana kwenye utengenezaji wa chakula cha mimea, photosynthesis process. Kwa hiyo hii miti inasababisha miale ya jua isipige vizuri hapa kwenye hizi njegere, na ndio maana ukiangalia kwenye upande huu hazijastawi vizuri compared na upande huo. Lakini hiki ni kipati tu sehemu ndogo ambayo imekuwa affected, imeathiriwa, lakini ukiangalia hii sehemu kubwa nyingine iliyobaki zimestawi vizuri, na baadaye huyu atavuna na ataendeleza, aidha atumie kwa ajili ya chakula au atumie kwa ajili ya biashara. Lakini kwenye mwili zinafanya kazi kubwa sana ambayo ni source ya protein. Protein kubwa inapatikana kwenye zao la njegere. Kwa hiyo kwa Kiingereza mnaita peanut. Unaweza ukaangalia ya pia mnaita pia kwa Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hii ni shamba kubwa ambalo huyu amestawisha na anategemea kupata mazao mazuri kulingana na shamba lake ambavyo limestawi vizuri. Japo ameweka maharage pembeni na hayawi affected, kwamba hamna mwingiliano kati ya haya mazao mawili, njegere na maharage. Ndio hiki kilimo ndo tunahitaji, kwamba una mix mazao mengi kwa sehemu moja, na hii inasaidia kuongeza virutubisho kwenye ardhi. Kwa mfano unaweza kuangalia hapa kuna maharage, kuna mahindi pia, lakini hapa pia kuna njegere. Kwa hiyo hii inasaidia kwenye kuongeza virutubisho kwenye ardhi, kwa sababu mwisho wa siku akija kupanda tena, ina maana atahamisha msimu ujao haya maharage yatakuwa kwenye upande wa njegere na njegere zitakuwa kwenye upande wa maharage, na hapo ardhi inakuwa na virutubisho tosha kabisa. Subscribe, like and share, na pia kama utapenda kufahamu zaidi kuhusu kilimo kama hiki, utatumia email au unaweza ukacomment hapo au ukapiga simu au ukatuma message WhatsApp kwa hiyo namba ambayo inapita hapo, na mwisho wa siku tutakuunganisha na wataalamu wetu hufahamu kwamba njegere hazina athari yoyote na haziathiriwi na magugu wala nini. Kwa hiyo ukishapanda wewe, cha msingi ni kusubiri kuvuna tu, kwa sababu ukishapanda hautasubiria kwenye kupalilia wala nini. Lakini kwenye upandaji wake ni upandaji wa kurusha mbegu kama wanavyopanda mtama. Hii tofauti na maharage, kwamba maharage wanalima kwa kutumia jembe. Ndio maana unaweza kuangalia maharage sometimes yanakuwa Kwenye line wanapanda kwa kutumia jembe, lakini hizi utakuwa unarusha kama unavyopanda mtama au ulezi, unarusha tu na mwisho wa siku zinastawi vizuri kama unaweza kuona. Cha msingi iwepo mvua ya kutosha, au kama unatumia kilimo cha umwagiliaji kiwe salama na cha uhakika, na mwisho wa siku utapata mazao ambayo unastahili na utatumia vizuri kuendesha familia yako na kuendesha maisha yako. Lojens TV, subscribe, also like our videos. Thank you for watching. See you next time.